Okay, leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kutumia Adobe Photoshop. Application hii ni kwa ajili ya kudesign posters, logo, vipeperushi na vitu vingi. Sasa tutakwenda kuangalia jinsi ya kuitumia kuanzia hatua ya kwanza kabisa mpaka kuweza kuitumia kwa ajili ya kutengeneza matangazo. Leo tutaanza na sehemu ya kwanza ambayo tutaenda kutafuta programu yetu. Tumesha install humu kwenye kompyuta. Kama haukuweza kuinstall basi kuna link ya group hapo chini, utaingia then itakupa maelekezo jinsi ya kupata zile video kwa ajili ya kuinstall Photoshop. Kwa hiyo sasa mimi nitaenda kuisearch hapa. Mimi natumia Windows 11, kwa hiyo itategemea na aina ya window unayotumia. Kwa hapa naiona hapa Adobe Photoshop 2024, lakini ningeandika mimi nina Photoshop mbili humu. Kwa hiyo naweza nikaandika tu Photoshop, ikaja hiyo, kuna Photoshop mbili, 2020, 2024. Kwa hiyo na double click hapo, itafunguka Photoshop yetu ya mwaka 2024. As you can see hii hapa, yeah. So tunaipa muda kidogo. Yeah, imefunguka. So kwa hapo sasa unaona kabisa view ya kwanza kabisa utakayokutana nayo ni hii hapa. Hapa inakwambia welcome to Photoshop. Kwa kuwa mimi nili login kwenye kitu kinaitwa CreativeCloud. Tutaizungumzia siku nyingine hiyo CreativeCloud. Mimi nina account kule, kwa hiyo ndo maana imeweza kusoma jina langu hapa. Kwa sababu hiyo hapa juu ukiangalia kuna account yangu hapa. Anyways, tutazungumzia siku nyingine, lakini nilikuwa nataka kuona kwamba muonekano wa mwanzo kabisa wa Photoshop yetu, programu ukiifungua inakuwa namna hii hapa. Ukiscroll chini utakutana na baadhi ya designs ambazo nimeshazi design humu kwenye hii Photoshop. Sasa hii Photoshop iko linked na Photoshop ambayo ya 2020. Kwa hiyo nilivyovifanya hivi vingi vilikuwa vya kwenye 2020. Hii nimeinstall tu juzi tu hapo. Kwa hiyo sio, hamna program, hamna tangazo ambalo nimetumia hapa kwenye hii program. Lakini vitu vyake ni very similar kwenye ile nyingine, ni baadhi ya vitu tu vichache vimeongezeka. Kwa hiyo tukiangalia hapa inaonyesha ni muda gani, kunakuwa kuna siku hapa kama 19, kama 19, 20, umeona inakuwa namna hiyo. Sasa tunachoenda kufanya hapa ni kwamba tunaenda kuelezea kimoja baada ya kingine. Kwa huu muonekano hapa mwanzo, ukiangalia kwa upande huu kuna new file. Kama unataka kutengeneza project mpya unabonyeza kwenye new file. Lakini kuna open. Hii open inakuwa ni kwa ajili ya kufungua project ama picha ama file lolote ambao unataka kuliingiza ndani ya program ya Photoshop ili ulitumie likiwa ndani ya program ya Photoshop. Kwa hiyo una open then uta search sehemu ambayo ipo, hiyo nikimaanisha ni location ambayo hiyo file lako au picha ilipo, then utaiingiza kwenye program ya Photoshop. Lakini pia tutaendelea kuviangalia kwa undani, lakini hapa kwanza nakupa brief ya hapa juu, then tutaingia kwenye kila moja tuangalie kiundani. Halafu kija hapa kuna home. Hii home ndo hapa tulipo, ndo maana unaona iko imekuwa kama selected fulani hivi. Hii learn unatakiwa uwe online, then uwe unabonyeza, then utajifunza. Kuna baadhi ya some guides watakuonyesha, kama utapenda utaangalia, ni short guides ambazo pia tutakutana nazo hata humu ndani kwenye tools wakati tunafanya kuzipitia na kuchanganua tool moja baada ya nyingine. Lakini pia kwenye upande wa files kuna your files, mafaili yako wewe, shared with you kama umeshare na mtu files, alafu kuna Lightroom photos, alafu kuna deleted. Kwa hiyo hivi ndo vitu ambavyo viko kwenye upande wa huku chini. Alafu hapa juu kuna hizi links ambazo hizi zipo tu, hata ukiwa unaingia ndani ya kwenye program yetu ya Photoshop utakutana nazo, tutakuwa tunazitumia mara kwa mara. Kwa Kwa tutakwenda kwanza kabisa kuanza na hizi za juu tutashughulikia. Tunaanza kwanza hii ya new file. Sasa new file ukiibonyeza kama nilivyokuambia, utakutana na huu muonekano. Huu muonekano utakuwa unakuonyesha kwamba hapa kuna kitu kinaitwa wanaziita artboard. Artboard ni sehemu ambazo zinatumika wewe kudesignia design zako, yaani ni uwanja wa kufanyia ubunifu. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya ni kuchagua size ya kitu tunachotaka kutengeneza, maana kila kitu tunacho design kinakuwa kina size. Kwa mfano kama una design poster kuna size zake, kama una design logo kuna size zake, kama una design flyers kuna size zake na kadhalika. Kwa hiyo lazima ujue ni nini kwanza una design kinaenda kukaa wapi, kama ni kitu cha kuposti au ni kitu cha kuprinti, pia kuna sheria zake. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujua kwamba una design nini. Lakini kitu cha pili ni kujua size ya hicho kitu. Sasa basi tunaweza kuanza na upande wa hapa. Hapo ukiona recent, recent maana yake ni nilizozitumia, size nilizozitumia hivi karibuni. Nilitumia A4, alafu hizi zinazoandikwa custom, it means kwamba nimecustomize mwenyewe size. Lakini hii hapa A4 it means kwamba inajulikana A4 ni urefu wa karatasi zile nyeupe zile. Yes, urefu na upana wa karatasi nyeupe. Alafu default Photoshop size hii ipo pia ni size ya Photoshop. Tutakwenda kuona kila kitu, sije ukajiuliza hii PPI ni nini, tutakwenda kujua hapa hapa. Sasa ukija kwenye sehemu ya pili imeandikwa saved. Ukiingia hapo kwenye saved, hapa zinakaa artboard au sehemu ambazo unatumia wewe kudesign ambazo umezisave. Yaani namaanisha ni vipimo ambavyo utakuwa umevisave kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali. So unajua kwa kuwa unafanya kazi ya kudesign, maana yake utakuwa una design kama posters, size ya poster ni ile ile. Kama utakuwa unatumia hiyo size ya poster, hauna haja kila saa kuja una set hiyo size kila saa. Kuna muda tu unakuja una save settings zako. Kwa hiyo kama utataka kuitumia tena next time, unakuja tu unaenda kwenye saved hapo, unaifungua ile setting, basi itakuletea setting zote za artboard kwa ajili ya poster. Tutakwenda kuona pia, but for now tunaenda kwenye photo. Photo maana yake hii inamaanisha zile design au artboard za kudesignia picha. Picha tunajua zina frames mbalimbali. Kwa hiyo kuna landscape 6x4, landscape 7x5, 3x2. Yes, then huku chini kuna templates pia. Kama utataka kutumia templates utatumia, ziko templates nyingi utatumia. Lakini pia kuna print. Print ni kwa ajili ya printing, means kwamba letter, barua, legal, tab hold, kuna A4 na nyingine nyingi, na templates zake pia zipo. Kuna business card zipo, tutakwenda kuona pia hata templates tutatumia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa. Lakini pia tunaenda kwenye art and illustration. Art and illustration it means kwamba uchoraji na ubunifu mbalimbali. Yaani kama unataka kuchora picha nini, kuna size pia hapa, hizi pixel grid. Unajua wachoraji wanapenda kutumia grid, vinukta nukta hivi kwa ajili ya kuconnect na kuchora kwa vipimo. Wanapenda kutumia vipimo sana sana. Mimi sio mchoraji sana, kwa hiyo sijafahamu hiyo wanatumiaje. Kwa hiyo kama wewe ni mchoraji pia unaweza kujifunza. Pia kuna templates pia huko chini kama kawaida. Websites. Kwa mfano website kama Chrome ukiingia utakutana na hichi kitu, muundo kama huu. Kwa hiyo size zake ndo hizi hapa jamani. Size zinakuaga hivi, ziko tofauti tofauti, kwa hiyo inategemea na screen size utakayotaka. Pia kuna templates hapa kama unavyoona as usual. Mobile pia kuna aina za simu, unaona kuna aina za simu mbalimbali. Kumbuka huku pembeni sijaongelea bado, nitaongelea. Kwa hiyo kuna iPhone X, iPhone nini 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 hivyo. Na unaweza uka view all presets hapa ukaona nani device nyingine, kwa mfano Microsoft nini hiyo, kuna hadi Apple Watch, yani design ambazo zitafit kwenye hivyo vitu, yani wamekuwekea kabisa size zake ili usihangaike kutafuta. Lakini pia chini kuna templates kama kawaida. Yeah, inakuwa wametisha sana Photoshop. Haya, film and video. Kwenye film and video pia mambo ya YouTube huko, mambo ya kwenye TV 2K, 4K, 8K na kadhalika. Kwa hiyo hizi zote ni size tu wamekurahisishia, maanake kila ninavyobonyeza hizi namba zinabadilika, width na height as you can see. Kwa hiyo mimi nakuwa sina haja ya kuanza kuandika andika, wanakuwa wamekurahisishia tu, unakuwa una select. Ndio nia ya madhumuni ya hizi zote unazoziona. Lakini kama nilivyokuambia, tuchukulie mfano tu wa poster, labda tuanze, labda tuchukue photo, lakini mimi sitaki kuselect hapa, nataka niandike kabisa hapa. Haya, sasa tukija upande huu kuna kitu kinaitwa preset details. Sasa preset maana yake ndio tuna set sasa ile size ya artboard yetu na vitu vinavyoenda pamoja nayo. Mfano hapa tunakwenda kuangalia sasa tuipe jina gani, labda nitaandika test. Unaona, nimeandika test. Nikiandika test hapa nakuja kwenye width. Width ikiwa na maana ya upana, lakini kabla sijaandika upana natakiwa nijue natumia vipimo vya aina gani. Kama ukibonyeza hapa au ukija kwenye hiki kimshale inakuletea drop down, ambayo hiyo drop down itakuwa inakuonyesha wewe kwamba unataka vipimo vya aina gani, kama ni pixels, inches, centimeter, millimeter au points au picas, vyote. So mimi sana sana natumiaga pixels, lakini kama unaweza kutumia hivi vingine pia ni sawa. Kama una rula umepima design yako na rula, inabidi utumie centimeter kwa sababu rula ina centimeter. Kwa hiyo utapima kwenye centimeter kupata centimeter 10, then utakuja huku utachagua centimeter kama hivi, itakuwa centimeter, then utaandika upana ulipata ngapi kwa centimeter na urefu ulipata ngapi. Height ni urefu kwa centimeter. So mimi natumia pixels. Pixels ni muunganiko wa vipicha vidogo vidogo ili kutengeneza picha nzima kubwa. Hii nitaizungumzia tena huko mbele, sio na wasiwasi, mtaelewa zaidi. Kwa hiyo natumiaga pixel. Pixel natumiaga default size ya poster ambayo ni 1080. 1080, 1080. Ni mfumo wa mraba. Hii size naipenda kwa sababu ina fit kwenye karibia kila sehemu. Ina fit kwenye Facebook, ina fit kwenye Instagram, ina fit kwenye profile picture ya WhatsApp, ina fit kwenye status ya WhatsApp. Design ambayo ina fit everywhere. So mpaka kwenye reels na nini na nini, Insta story, Facebook story, sehemu zote. Kwa hiyo orientation yakiwa na maana kwamba kwa mfano ingekuwa kama ni A4. A4 tunajua ni hii hapa ni umbo la mraba, kwa hiyo inalingana pande zote, lakini hapo hauna haja ya kuselect sehemu yoyote. So A4 ni kwamba inakuwa inakufanya wewe uweze kuigeuza, kwa sababu ile inakuwa ni ndefu kwa height, lakini width yake ni fupi, kwa hiyo inakuwa kama umbo la mstatili fulani hivi. Kwa hiyo ndio unaweza kucheza cheza nazo, ukaweza ukailaza au ukaisimamisha. Sasa hapa nikiselect, you can see haifanyi chochote kwa sababu ni umbo liko sawa. Tutajaribu ambayo inabadilika pia muone. Kwenye artboards hapa mara nyingi inatumika kwenye kutengeneza labda Instagram carousel zile wanasemaga, kama mtazifahamu, kama mnazisha kusikia kitu kama hicho, lakini tutakuja kuona huko mbele. Au napenda kutumia kwenye kutengeneza business card. Business card tunajua ina pande mbili, mbele na nyuma. Kwa hiyo utatengeneza, ukibonyeza artboard itakuruhusu wewe kutengeneza artboards zaidi ya moja katika design yako. Tutaona pia na hiyo. Kwa sasa tunaomba tuiache hapo kwanza. Alafu kwa hiyo kama utataka kuiweka utaweka tu tiki hapa, kwa sababu mimi siiweki. Then resolution ni ubora wa picha. Kwa hiyo kwenye ubora wa picha tuna size, tuna 72, tuna hiyo 300, lakini pia na yenyewe zina aina yake. Kwa hiyo nashauri tumie 300 kwa high resolution ili picha yako inaonekana katika ubora mzuri. Lakini pia kwenye pixel and inches Tunatumia pixel and inches kwa ajili pia tumetumia pixel. So after that unakuja kwenye color mode. Sasa kwenye color mode hapa kuna vitu vingi. Sawa, kuna vitu vingi. Ukibonyeza hivi vinashuka kama hivyo unavyoviona. Hii bitmap huwa situmii wala grayscale situmii, natumia RGB color na CMYK color, ambayo ni RGB color natumia kwenye poster za kuposti. Yaani ninaposema poster za kuposti maana yake haitaenda kuingizwa kwenye printer. Yaani kazi yake ni kuposti tu status au wapi au wapi au Facebook au Instagram kokote kule au TikTok. Lakini kama unataka kuipeleka kwenye printer, it means itabidi uselect CMYK color. Kwa hiyo unatakiwa ujue website design yangu ninayotengeneza naipeleka wapi? Napeleka kwenye printer au itakuwa tu ya kupost kawaida. Then after kujua hivyo, unatakiwa kujua pia kwamba virefu vya haya maneno ni nini. Basi virefu vya haya maneno ukianza na RGB color maana yake ni red, green, black color. Yaani hapo ni mchanganyiko wa rangi tatu ndo zinaunda, yani hizi rangi tatu ndo zitakuwa zinachanganywa changanywa kukutengenezea wewe rangi ambazo utakazokuwa unazitumia kule ndo zinakuwa, kwa sababu tuna kama tulisoma yale masomo ya rangi shule ya msingi, sijui ilikuwa ni kwamba rangi unaweza kuzitumia rangi mbalimbali kuzichanganya na kutengeneza rangi nyingine. Yaani unaweza ukachukua nyeusi ukachanganya na nyekundu ukapata rangi nyingine, kijani ukachanganya na blue ukapata rangi nyingine, njano ukachanganya na kijani ukapata rangi nyingine. Kwa hiyo ndo inapotumika hii, wanaposema RGB maana yake ni red, green na blue tu ndo zinazotumika hapo kukutengenezea rangi zote utakazotumia. So na CMYK nayo color ina maana yake. Maana yake hiyo C ina stand kwa rangi inaitwa cyan, alafu M rangi inaitwa magenta, alafu Y ni yellow color, lakini K inasimama kwa black. Wameita K lakini ni black. Hiyo inasimama kwa ajili ya black, kwa hiyo isikuchanganye. So hiyo nayo inatumika katika kuchanganya changanya rangi pia kupata rangi nyingine kwa ajili ya mambo ya printer. Unajua printer inakuwa ina rangi, ina vichupa vinne vya rangi. Hiyo rangi ya cyan, rangi ya magenta, rangi ya njano na rangi nyeusi. Hizo rangi ndo zinatumika kutengeneza rangi nyingine wakati wa printing. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Then hapa kwenye bits unatakiwa pia uchague 8 bit. Alafu kwenye background content unatakiwa uchague rangi ambayo unataka wewe. Kuna white, kuna black, kuna background color, kuna transparent, kuna custom. Nikisema white maana yake inamaanisha nyeupe, black maanisha nyeusi, background color inamaanisha ile background color ya Adobe yenyewe program kwa ndani ambayo ni rangi kama hii hapa, kama kijivu kijivu fulani. Transparent inamaanisha iwe haina background kabisa. Alafu custom maana yake unachagua rangi ambayo unataka. Kwa hiyo nikibonyeza custom itanipa option ya kuchagua rangi ninayotaka mimi. Nitakuwa na adjust hapa, alafu nachagua labda hii, nikibonyeza okay ndo rangi itakaa hapa. Lakini nikibonyeza white itarudi white, nikibonyeza black itarudi black, nikibonyeza background color itakuja, imekuja nyeupe. Alafu ukibonyeza transparent hamna kitu kabisa, unaona. So tutatumia tu white. Alafu hapa color profile tuna work with RGB, sRGB, hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo hizi ziko nyingi sana. Just kama umetumia RGB, choose RGB ambayo ni hii hapa. Yes. So au unaweza uka choose don't color manage, lakini mimi natumia kwa sababu nime choose RGB color. Then chini pixel aspect ratio tumia square pixels. Kuna hizi hapa nyingi nyingi, lakini mimi natumiaga square pixel, ikimaanisha kwamba pixels zangu zikae kwenye vibox vibox. So ukimaliza hapo, kumbuka hapo tuliandika test, ngoja niandike poster. Poster, then kisha bonyeza poster, unabonyeza hiki ni cha ku create artboard yako sasa uingie ndani, lakini hiki hapa ndio cha kusave ili ije hapa. You see? Kwa hiyo tukirudi hapa, okay, some settings zimeharibika. Ngoja turudishe settings zetu zile zile.
Hii hapa, hii hapa. Yeah, everything is good now. Then utabonyeza hii, itakwambia save preset. Unaisave kama nini? Unaisave kama poster. Umeona eh? Poster. Then na save preset. You see kwenye saved now tuna vipimo vya poster ambavyo ni hivi hapa PPI. Hili neno PPI ni pixel per inches. Kwa hiyo usisahau pixel per inches. Kwa hiyo ni pixels per inches. 300 pixel per inches ndio hii hapa, pixel per inches. So ukimaliza una create sasa. Ukicreate sasa ndo unaingia ndani kupata nini? Artboard yako. Sasa kama tangazo ndo unaanza kutengeneza hapa na kila kitu. Hiyo ni namna ya kwanza kwenye pale mwanzo tulivyofanya. So ukirudi nyuma, nikifunga hii sasa, kuna vitu nataka tuongezee hapa hapa kwenye new file. Tulisema kwamba tuweke artboard, eh? Na tuweke artboard tuone itakuwaje. Naandika poster. Hii sasa hivi si save, kila kitu naacha kama kilivyo huku chini, then na create uone utofauti. You see hapa juu pameandikwa poster. I mean poster. Hapa juu pameandikwa artboard. Sawa. This means kwamba kwanza hii ni Photoshop 2024, utagundua kwamba kuna vitu vinaandika huku chini vinakufuatiza, so just ignore it kwa sababu ni iko more advanced kidogo. Aya, hii artboard unaweza ukabonyeza hili neno artboard, utaona kuna jumlisha zimetokea kushoto na kulia. Nikibonyeza jumlisha ya kulia naongeza artboard 2, so nakuwa na artboard mbili. Naweza nikaongeza juu, kushoto, kila ninayoongeza inakuwa ni artboard, inajiandika artboard, artboard. So hivyo ndo maana ya artboard, ndo hiyo hapo. Tutaiona baadaye ufanyaji kazi wake uko mbele. Haya, nafunga hiyo. Alafu hapo pia tukasema kwamba nikichagua kwenye print, labda nikasema nichukue A4, maana ukisema view all preset kuna A6, A5, A3, B5 and whatever. So nikichukua A4, you can see naweza nikachange hapa, you see, yani ikichange hapa, hii inapanda hapa, hii inashuka hapa. Nikichange hapa, unaona? Kwa hiyo naweza nikapata katika umbo hilo hapo, nikicreate inakuja hivi. Alafu nikifanya hivi inakuja hivi. So naweza nikaiweka hivi au hivi. Lakini pia hapa hapa ikiwa hivi, naweza nikatumia vidole vyangu viwili, kwa na hold, nichukue move tool, vidole vyangu viwili nikavizungusha, nikaviweka kwenye mouse afu nikavizungusha kushoto, nikawa nimegeuza artboard, au nikaweka nikavizungusha kulia. Okay, nikizungusha kulia kama hivyo inarudi. So ni zote ni namna ya kuweka artboard yako. So na close na close. Haya, ukija tena kwenye new file, hapa hapa kwenye hii unaweza ku okay, yeah, nilikuwa nataka nikuonyeshe kuhusu kuprint labda business card template. Sasa unachagua template, uta download. Hapa sija connect na internet, lakini uta download. Ukisha download utatumia, lakini kama hauna bando kama hivyo, unaweza ukaiselect tu ukapata vipimo vya business card, kwamba template detail inatakiwa iwe RGB hapo, to design font and black, kwa sababu hii ipo RGB. Tunajua business card ni za kuprint, lakini unaweza kujiuliza kwa nini iko RGB. Kwa sababu hii ilikuwa ni wanaziita mockup. Mockup kazi yake ni present kitu kitakavyotokea kikiprintiwa. So hii itakuwa sio ya kuprint, hii ni kwa ajili ya kumuonyesha mtu output ya business card zinavyokuwa. So obviously hii ni kama poster, kwa hiyo haitaenda kwenye printer. Lakini sasa kujua urefu wa design, urefu na upana ni 2 times 3.5 inches. Hii IN inamaanisha inches. Na ikiona imekaa hivi, namba ya kwanza inayosoma ni width, ya pili ni height. Hapo unielewe vizuri. Namba ya kwanza kwenye vipimo ni width, inayofuata ni height. Kwa hiyo ni 2 kwa 3.5 inches. Then mimi nitakuja tu hapa kwenye, nitachagua labda hii yoyote, then nitaanza kubadilisha hapa ni inches. Width ya kwanza ilikuwa ni 2, alafu namba ya pili ikawa ni ngapi? 3.5. Lakini hii imesimama, unalaza orientation, ukilaza inageuka. Ikishageuka unakuja unabonyeza nini? Artboard. Umeona? Ukishabonyeza artboard ili niweze kuzigawa kwa sababu ni mbili. Lakini kama naenda kuprint na hakikisha hapa nimebadilisha imekuwa okay, just create. Okay, now you will have hivi artboard yetu inaonekana hivi kwamba design hiyo. Kama nikitaka kubadilisha nabonyeza hili neno, nitabonyeza kama ni juu au chini, nitachagua mwenyewe, labda niweke kwa chini. Kwa hiyo nitakuwa na design zangu hivi. Hii ni business card nitaenda ku design. Kwa hiyo hapa naweza nika double click kwenye hili neno artboard, alafu nikaja hapa nika rename hapa nikaandika front, nikabonyeza tu hapa pembeni hapa nika double click kaandika back, kabonyeza pembeni, back. Nimeacha neno namba 2 hapa. Yeah, so as you can see na front and back. Kwa hiyo nitaanza kudesign design zangu hapo kutengeneza hivyo. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapo. Tumeona matumizi ya hii new file. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia vitu vingine tutorial inayofuata. Kama umependa video na umejifunza, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia washa alama ya kengele kwa ajili ya video nyingine ikitoka uweze kuipata na ufurahie mafunzo ya graphics designing kwa lugha ya Kiswahili na kwa hatua za taratibu taratibu ili uweze kuelewa vizuri kabisa. Kama una maswali, kuna link naweka hapa chini ya video kwa ajili ya kujoin group la WhatsApp ambao utaenda kuuliza maswali. Kama utakuwa na changamoto yoyote, pia namba zangu za simu utazipata kwenye group. Basi asante sana kwa kutazama. Karibu tena kwenye video nyingine. Asante.